Kenya faces an estimated housing deficit of 2 million units, a number that keeps on rising every single year. Land prices soaring high, rent rising, and for many, owning a home feels like a deferred dream. But today, we are here to explore the solution, affordable housing. We are here in Mukuru kwa Reuben, where 1,080 people from Mukuru kwa Reuben have officially owned their homes for the past 6 months in the first phase, and the second phase will be launched by the end of 2025. If you want to own a home here in Mukuru kwa Reuben, this is how you register, and here are the testimonials of different people who have owned homes here and have lived here for 6 good months, and people who have owned homes in their latest registration, and they are going to be the new owners of the next phase.
Kwa majina naitwa Caroline Musa, mkaaji wa Mukuru. Leo niko hapa kwa sababu nilipata message ningeweza kupata nyumba hapa Mukuru Estate. Kwa hivyo siku ya leo niko na furaha sana, na hapa sasa hivi yenye nimeshika ni receipt, nimeshalipa. Changu ni kungojea message na Prezo akuje tuingie tuenjoy kama wale wetu wengine. Yeah.
Na venye uliregister ulikaa kwa muda upi?
Sijakaa sana, for now nimemaliza like 3 months. Nikakaa, nikangoja hiyo message, nilikuwa nimeingoja na hamu. Nikapata message nikaambiwa niko na kitu sijafanya mzuri, nirekebishe. After kurekebisha ndio nilipata message tena na nikapata simu. Na nikaona zikifuatana message. Kwanza ilikuwa saa 4:30 usiku, nikaambiwa na mtoto, "Mom, ulikuwa unahitaji boma yangu, message ndio hizi." Kwa hivyo sasa niko na furaha kubwa sana. Ndio.
Na pia tuelezee sababu yako ya kuamua kukuja kuregister, ukangoja miezi 3. Kuna wengine wange give up waseme, imekaa sana sitaweza. Ilikuwa nini? Ni kwa sababu uliona wenzako wamepata nyumba wameingia, ama ilikuwa ni sababu gani?
Sababu ya kukua naitarajia sana hii nyumba, huko kijijini ukiangalia maisha ni different. Unashinda kuchota maji, kuna ile flying toilet, pia kuna ile kwa sasa hivi hizi nyumba niliingia rafiki yangu nikaona ni kuzuri, maji iko ndani, unaenda choo yako, nikafurahia zikanipendeza na nikaenda nikaregister yangu. Na hakika siku ya leo niko nayo. Ndio.
Na pia tunaona watu wengi wamekuja, watu wengi wameregister. Kuna wenye bado huko wako huko Mukuru bado hawajaregister, bado hawataki kukubali affordable housing ni affordable kwa mwananchi wa chini, mwananchi ambaye hajiwezi. Tungetaka tujue pia au ambao wako huko nje, juu wewe tungesema ulikuwa mmoja wao juu hauko umepata ile nini ya kwanza, ungetaka kuambia nini?
Mi ningewaambia hii kitu ni ya ukweli kabisa. Sasa hivi vile naongea, nangojea na hamu kubwa sana nisikie nimeitwa. So nafurahia sana. Hapa ni mahali pazuri, hata ukiangalia mahali pa kuchezea watoto, na pia kuna hewa safi, hakuna makampuni. Vile tunakaa huko kijijini unapata yuko free. Huku ni mahali kuzuri sana. Nafurahia kukua mahali kama hapa. Na pia naelezea wale wengine wako huko nje wajipange, nyumba ziko, wao ndio wamechelewa kujiandaa. Ndio.
Okay, na mam, tukiendelea pia tunaweza taka kujua huko unakoishi saa hizi unalipa pesa ngapi?
Huko naishi nalipa nyumba na kaa mbili za mabati, nalipa 3,000. Nikikombea na hapa nahisi niko mahali pazuri sana. Niko kwangu, sishei na mtu hata anything, na nalipa hiyo bei yenye nilikuwa nalipa imekaribia hii kabisa. Kabisa kabisa.
Kabisa, na uko na maji, stima, choo kwa nyumba.
Kwa hivyo ni worth it. Ndio. Ndio hiyo sasa. Nafurahi sana.
Sasa hiyo ndo furaha yako kabisa.
Kabisa. Na pia si mbali na mahali na hustle. Ndio.
Na pia leo tumeona the PS alikuwa huku amefungua maduka hapa, na wenye wanapata hii maduka ni watu wanaishi hapa. Kwa hivyo pia hapo ni a very good job opportunity, unapata unaweka biashara yako kama ni ya cereals nini hapo, wenye wameandikwa huko hata wanaweza amua hawataandikwa juu biashara iko hapo, unatoka nyumbani Unafungua kazi. Hiyo idea unaona ikiwa mzuri ama unaona?
Iko very smart. Kwa mfano, niko na kibanda yangu pale na hustle, siendi nje, nikimaliza naenda kwa nyumba yangu nalala.
Na security pia.
Security iko very smart.
Yeah.
Hata naona watoto huku wanaenjoy sana, na pia tukienda huko upande wa wenye wanalinda huku ni kuzuri, mtoto hawezi enda all over. Kwa hivyo ni mahali kuzuri, kunanifurahisha sana.
Na mam, sijui kama umeambiwa ukiingia kwa hiyo nyumba utapata iko fully furnished.
Unajua watu pale nje wanasema fununu, lakini mimi binafsi nataka kila kitu ni enjoy mali ya government.
Yeah. Sasa wewe utahama na nguo na watoto.
Ndio. Ndio hiyo sasa. Hata tunaulizia ni lini tuingie hapa.
So ni lini mnangoja kabisa?
Hata watoto niliwaambia tukitoka Christmas nawapeleka place mpya, na walikuja wakaona na wakaenjoy. Ndio.
Mam, sijui kama tunaweza soma hii barua yako ndo pia tuonyeshane evidence kwamba umepata nyumba.
Iko hapa. Ndio.
Aya, so I'm going to read the letter of the unit that she has been given by the Affordable Housing Board. And here it goes, the letter of offer for sale of house number BF 502 on floor 5, studio 20 square meters, constructed as part of Boma Yangu, Mukuru Estate, South B, Nairobi. So guys, I can see here that she has been given a house after registering and waiting for 3 months. So it's not that long. If you're out there and you want to get a house here at Mukuru kwa Reuben, Boma Yangu, you should register. It's not too late for you to register. You should do that. And as I can see that she's going, I don't know if I should read the whole thing. So monthly, she's going to be paying 3,900. So this is one of the lucky people who have gotten the affordable housing here is in Mukuru kwa Reuben. And next, it might be you. What are you waiting for? Just go out there and register, and you will be one of the lucky owners of a home, a place you can call home. Thank you.
Mahali nilikuwa nakaa, mtoto wangu nilikuwa nabuyia syrups juu nilikuwa nakaa karibu na mtaro, vumbi nini. Syrup every week nilikuwa natumia karibu 600. Kutoka nikuje huku hata dawa zenye nilihama nazo mtoto wangu hajai gonjeka tena. Maji ni safi, hewa ni safi, nyumba ni spacious, kila kitu iko sawa. Alafu mtu mwenye hajaregister nyumba, mimi naweza tu sema wa register, tutoke kule. Kule tulikuwa tunaishi na wasiwasi. Huwezi enda hata soko kwa amani, utaacha mtoto upate nyumba imechomeka, amechomekea huko. Huku naendanga Muthurwa, namuacha huko akiwatch TV. Narudi napata mtoto wangu tu ako hapo, nimetoka soko, ninakuja ninafungua mtoto namuacha kama hauna wasiwasi hata hata. Mimi naambia watu wenye tulikuwa tunaishi nao pale Riara, wenye wamebaki huko Riara kule Mukuru Sepu, wakuje waregister nyumba zenye zimebaki, tukuje tuishi hapa mahali pazuri, hewa ni safi, maji ni safi, stima hakuna sambaza, yani kila kitu iko tu sawa. Mimi naweza tu shukuru president mahali amenitoa. Saa hii mimi saa hii kama Purity saa hii hata saa hii tuseme nikufe tu, nimekufa kama nimepewa nyumba na president. Mimi namtambua huyo rais mwenye amenisaidia juu nimechagua wengine na hata siwezi kuambia usaidizi wowote. Mimi I still believe in him, I still believe in his leadership na ninaamini anarudi na hakuna mtu hata wa kumpinga pale, hata hakuna mtu mwenye anashindana na yeye, ni yeye tu, hakuna mtu mwingine. Me I believe in him, I believe in his leadership. Juu ametutoa mbali. Mimi mahali nimefika ni Ruto. Mimi ni CHP, mimi ni nafanya kazi mtaa tena nimepata affordable. Sasa mimi sasa niseme nini kama si Ruto? Ni yeye tu. Mimi ni wa two term.
Thank you. Kwa majina naitwa Joseph Waweru. Mi ni mkaaji wa New Mukuru Estate. Mi ni one of the beneficiary waliopata nyumba tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka huu zilizolaunchiwa na Mheshimiwa Rais, na mimi ni mmoja waliopewa. Kitu ya kwanza naweza taka kusema, at least kutoka niingia hapa, niliingia mwezi wa 6 tarehe 11 hadi sasa nimeishi hapa. Nyumba yangu ni block AD 304. 304 means third floor, room number 4. So nimeishi hapa kutoka mwezi wa 6 hadi sasa naendelea kuishi hapa. So kitu ya kwanza ningetaka kusema, nikianza na benefit na vitu positive, Ningesema ya kwanza kutoka niingia hapo, at least maisha imekuwa mzuri na imekuwa mzuri hivi. Kuna maisha nilikuwa nimezoea pale kijiji, ukiangalia maisha ya kijiji na hapa ni tofauti sana. Ukiangalia mambo na usafi, mambo na maji, at least hapa maji ni msafi, maji ya Nairobi Water. Ukiweza angalia penye hiyo maji inatoka na venye inakuja, kwa sababu tuliweza kuonyeshwa venye hiyo maji inakuja. Ukiangalia za hapa na ya ulinganisha na ya kijiji, kuna tofauti kubwa sana. Za kijiji maji ya pipe za huko zimepita kwa sewage ndani, ndio sewage pipe za maji zimepitia hapo. So at least hapa niko sure 100% niko na maji safi. Kitu ya pili, ukiweza angalia weather ya hapa, usafi, mambo na usafi, ukiangalia hata huku nje ni mahali pasafi ukilinganisha na kule kijiji. Ya pili ni mambo na choo. Ukiweza angalia hapa choo, no sharing, unatumia choo yako peke yako, hakuna kushare na mtu ama jirani unless ukuwe na wageni hivyo. But hakuna ati mtu anatoka nje anapitia kwako anakuomba. Choo ni yako, no sharing, unatumia venye unataka. Kule kijiji tumezoea ni zile choo za anytime, zinakuja zinabebwa na ndoo, zinawekwa kwa drum, zinaenda. So unaona tu bado unakuta mwingine za kijiji ni pipe zimeconnectiwa na maji. So unaona usafi hapo inakuwa hayuko salama. So tunataka kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huu mpango. Ni ingawa ijakuwa mpango rahisi kwake kwa sababu imekuwa na vita mingi, but tunataka kumpongeza. Mimi binafsi nataka kumpongeza sana. Nimwambia kwanza ajikakamue kabisa, watu wanahitaji nyumba. Ukiweza angalia hapa kwa hizo block 5 ziliweza kulaunchiwa hiyo mwezi wa 5, na shukuru Mungu pia niliweza kupata nafasi ya kuchaguliwa kama chairman wa hapa, ingawa mimi ni kijana mdogo, lakini waliniaminia hii estate kukuwa kama chairman. Kwa hivyo nashukuru sana, na nimesema rais tunamshukuru sana, ajenge manyumba Kenya mzima, asiwe na wasiwasi. Wenye wanapiga kelele huko nje, wacha waendelee kupiga tu kelele tu, lakini sisi tumeamua ajenge nyumba. Watu ni wengi, ukiweza angalia kama process iko hapa, watu wenye wanamiminika hapa. Ukikuja hapa asubuhi unaweza dhani ni campaign ziko hapa, lakini sio campaign, ni watu wanahitaji nyumba, na nyumba zenye ziko hapa ni mingi, ni zaidi ya nyumba 15,000. Kwa hivyo tunamshukuru sana na tunamuomba tu ajikaze tu, hata akipigwa vita asimame wima tu. Tunazidi kumuombea, na sisi tunasema kidole kimoja hakivunji chawa, vidole ni viwili, lazima afanye kazi. Vidole ni viwili, tunapomaanisha mambo ya vidole viwili tunasema kimoja hakivunji chawa, ni kumaanisha ni two term ndio amalizie hii kazi. Tunajua anaweza. Hata Yesu hakujenga ukuta na siku moja. Ukuta wa Yerusalemu ulijengwa miaka nenda miaka rudi, lakini mwishowe ilisimama. Kwa hivyo tunampongeza na tunazidi kumwombea ili aweze hii kazi ya nchi.
Hii bed sitter si pesa mingi, per month ni 39, na kama umewekewa furnitures, vile tulipata furnitures ni unalipia, na tunafurahia hiyo price yao sana, sababu unalipa pesa kidogo sana, shilingi 300 per month. Hizo vitu smart hivyo, si uliingia hizo nyumba zingine ukaona venye hizo nyumba ziko smart, wako na double decker.
Kwanza wako na double decker.
Hey, hizo vitu zote ziko kwa hiyo nyumba, unalipia kitu hata huwezi feel hiyo weight juu ni 300 kila mwezi, 300 300 mpaka umalize kulipa. So si ati ni za bure, na ni kama ni za bure kwa sababu ukiangalia ile kale ka price unapewa nako na ni vitu smart, mimi naona iko sawa. Kwanza hiyo ndio ile kitu imetufurahisha sana tena zaidi, na tumekubali kabisa tuko estate sababu shule iko hapa ndani, hospitali iko hapa ndani, iko hapa ndani hospitali.
Kuna hospitali pia.
Mall iko hapa ndani, unaona kuna soko zimepeanwa hapa, so kutoka nje ya estate itakuwa kupenda kwa mtu. Juu kama ni hospitali iko ndani, shule watoto watakuwa naenda hapa, Hakuna mtoto atachelewa shule juu iko tu kwa compound.
Yeah. Kweli. Eh.
So in fact tuko na raha sana tena zaidi.
Mhm.
Na ndio tunajaribu kusikia mtu akipinga His Excellency tunasikia vibaya sana, sababu hakuna mwingine tushaiona ametufikiria.
Mhm.
Mkiangalia mtu kama mimi ni mama mzee, nimeserve ma president wengi sana na nimekulia shinda pale kijiji zaidi, na unaona president venye ametukumbuka sisi, tunafurahia sana, na ndio siogopi nikisema two term.
Yeah. Mhm. Mhm.
Two term, hata ikiwezekana iwe ni three term, at least awe amemalizia hii miradi yake ni mingi na ni kubwa.
Eh. Mm.
Tunamuombea Mungu, Mungu amsaidie apite tu vizuri, akienda hata sioni kitu ya kumzuia.
Mm.
Tumefurahia sana hapa, hakuna kitu, hakuna kitu tunaenda kutafuta nje ya compound.
Mhm. Mhm.
Tuko sawa. Pahali mmeingia pale kwa gate, si umeona kuna security.
Yes.
Ukiangalia huku compound kuna cleaners, ni kusafi sana.
Ni kusafi sana sana.
In fact ametujali zaidi, ametujali, sijui tuseme nini.
Mm.
Maisha nikilinganisha yenye nilikuwa pale ghetto na yenye niko hapa iko tofauti sana tena sana, sababu pale nafikiri nilikuambia kwamba kwa zile plots zimejengwa, design yenye imejengwa, choo ni moja na mtu wa watu 12 na choo ni moja, bafu ni moja.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
So ndio pale magonjwa ilikuwa mingi, vita ilikuwa mingi, sababu kila mtu anataka, saa zingine unahara na tuseme ni watu wawili wanahara hii kwa choo, unasikia vita saa yote, watu walikuwa wanashinda kwa chief.
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Sasa mnakosania tu kwa plot sababu ya kamba kuanika nguo, choo, bafu.
Mm. Eh. Mhm.
Kuna mtu anataka kwenda kazi asubuhi, kila mtu ako na haraka yake na choo ni ile moja.
Mhm. Yeah.
So nikilinganisha maisha ya pale na hapa, in fact naona iko na tofauti kubwa sana.
Mhm. Mm.
'Cause hapa kama uendi pahali hakuna mtu anaweza jua kama uko kwa nyumba, choo yako iko kwa nyumba, maji iko kwa nyumba, kila kitu iko kwa nyumba.
Yeah. Mhm.
So maisha ya hapa hata dakika kidogo hivi haiwezi toshana na pale.
Yeah.
Kuna swali umeniuliza ya wale watu niliacha pale.
Mhm. Mhm.
Nafikiri umepita hapo nje umeona watu wamejaa.
Sana.
Unaona hii sare nimevaa ni mama yangu, unaona wale watu wamejaa pale tu, ndio wanajiandikisha sasa.
Yes, boma yangu. Yeah. Mhm. Mhm.
Kuna wengine walikuwa wamejiandikisha, mawakili wamekuja, ndio wanaendelea kuwasaidia, ndio wanaendelea kulipa.
Yeah. Mhm.
In fact watu wamekuja, wacha niseme ni karibu watu wamekuja, na wale hata wajapata saa hii, wale wali apply na mtu hajapata message mpaka saa hii, wanarauka asubuhi na mapema, mtu anataka kujua ni kwa nini.
Mhm. Mhm. Yeah.
Cause wengi wao ni wale wanakuja wakiingia hapa waamini.
Mhm.
In fact hii yangu ni kama ndio showroom na siwezi kataza mtu sababu pia mi nataka wakuje wajienjoy venye nili hata mi najienjoy, wakuje wa settle venye nilisettle.
Mm. Ndio showroom. Eh. Eh. Mhm. Mm. Mm.
So karibu watu, sioni kama kuna mtu amebaki pale, watu ni wengi, na ndio unaona tu pale bado wanaendelea kuregister.
Mm. Kuregister.
Hii ni wiki ya pili wakijiregister, yeah.
Uh-huh. Eh. Ah.
So ndio nakwambia sioni kama kuna mtu amebaki pale.
Eh.
Na hii wakati wa His Excellency sioni wakati mwingine mtu atafaidika, sioni kabisa.
Mhm.
Kama mimi nikisikia nikisema ni bottom up, amenitoa pahali, amenitoa pahali.
Kweli. Mhm. Mhm.
Si unaona watoto wangu wote wamenifuata huko.
Yeah.
Kanyumba ni kandogo, lakini tunararanga tu, tunakaa.
Mhm. Mm.
Wamekataa kurudi kijiji.
Eh.
Tumaisha tu hapa ni tuzuri.
Mm. Mhm.
Estate ni safi, security iko sawa.
Mm.
In fact hapa pahali ni pazuri, so hata nyinyi mkuje.
Yeah. Mhm. So, ladies and gentlemen, as you have heard from Jerusha, she was the first person to come here at the first ever phase of Mukuru kwa Reuben affordable housing, and she has said that it is an amazing, amazing place, a place that she calls home together with her family. So if you have not yet registered for the affordable housing, just do what is necessary. I'm going to put the numbers here where you are going to register, and then you can register. And you never know, maybe the next phase that the president will be officially launching, maybe you will be one of the homeowners. Don't worry if it takes time. There is still time. Many affordable housing are still being built here in Kenya for the people who dream of owning a home. My name is Vero Gitiha, and this is VG Live. Bye bye.